Faqidu tahuraini, tunamzungumzia mtu sasa ambaye ameyakosa maji na ameukosa mchanga. Halo, tuelewana? Kwa sababu mtu akikosa maji, kinachosimama badala ya maji nini? Si ni mchanga. Sasa mtu huyu anataka kuitekeleza ibada ya swala, hana maji wala mchanga pia hana. Sasa mtu huyu anaswali vipi au anajitaharisha vipi? Man lam yajidi ma'an wala turaban, yule ambaye hatopata maji wala mchanga, au munia minhuma, au amekatazwa kuvitumia vitu viwili hivyo, lisababin mu'tabarin, kwa sababu ambayo inaingia akilini na inapatikana ibra ndani yake juu ya hiyo sababu, swalla ala hasabi halihi, ataswali kulingana na hali yake aliyokuwepo. Wala i'adata alayhi, wala afai kuirudia hiyo swala. Mathalan, nipo safari au upo safari, maji uliokuwa nayo ni kijichupa tu, maji yale ni ya kunywa. Wakati wa swala umefika, ukisema utayatumia haya maji kutawadhia, utaumia nani? Na kiu. Ukasema haya maji mimi nitatumia kunywa, lakini siwezi kuyatumia kutawadhia. Hapa sheria inakuruhusu utumie mchanga, utayamam kwa kupitia nini? Mchanga, ili uweze kuitekeleza ibada ya swala. Au vile vile mathalan, sote sisi ni wanadamu, tumekwenda tukateleza, tukafanya makosa, tukajikuta tuko prison. Allah atuhifadhi insha Allah. Kule waitisha maji, bwana naomba maji nitawadhe, waambiwa hapa hakuna maji wala hakuna nini hapa. Tuelewana Kiswahili hapa? Sasa hapo mchanga hakuna, maji hakuna, waswalije sasa hapo? Utaswali kulingana na hali uliopo, kwa sababu ukuta wenyewe ambao pia sheria inakuruhusu kutumia kutayamamu asli ya mchanga. Ukuta si asli ya mchanga, lakini ukuta wenyewe ndio watu wanyaumo umo, wakojoa umo umo, ukiangalia usafi wenyewe hakuna. Utatumia huo ukuta kutayamam, utaswali biduni wudhu, biduni tahara, utaswali na swala yako itakubalika. Huu ndio Uislamu. Yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu wepesi, msiwafanyie uzito. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yoyote ambaye atakosa maji au mchanga au amekatazwa vyote viwili hivyo, bisababin mu'tabarin au lisababin mu'tabar, kwa kupitia sababu ambayo yaingia akilini, swalla ala hasabi halihi, ataswali kulingana na hali aliyokuwa nayo, wala i'adata alayhi, wala hafai kuirudia hiyo sala, bimaana imekubalika amama Allah. Wa hadha madhhabu alhanabila, haya ni madhehebu ya watu wa Ahmad ibn Hanbal, wa qawlun lishafi'iyyati, na kauli upande wa Imami Shafi, wa huwa ikhtiyaru al-Bukhari, na pia ndiyo kauli ambayo na msimamo ameusimamia Imamu al-Bukhari. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasail al-Uthaymin, kitabu nambari 12 ukurasa 487. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu lilMardawi, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 235, 253 afwan. Wa fil Majmu'i lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 279. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari libni Rajab, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 29. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min alkitab, kwanza kutokamana na Qur'an. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri ya uwezo wenu wa kumcha Allah. Tumeelewana vizuri hapo? Mimi na wewe tunatakiwa tumche Allah jalla fi ula kadiri ya nguvu na uwezo aliotupa Allah wa kumcha nani? Yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratu Taghabun aya nambari 16.
Waqala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hawezi kuipa uzito Allah nafsi isipokuwa nafsi kile ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo kama uwezo wako wewe ni kuswali biduni wudhu, umekosa mchanga, umekosa maji, utaswali kama ulivyo, na swala itafanya nini? Itakubalika moja kwa moja. Kaangalia Suratul Baqara aya 286. Wajhu dalalati min alayatain, tuangalie mwongozo wa dalili kupitia hizi aya mbili. Anna sharia, hakika ya sheria, asqata anna, imeanguka kwetu sisi, ma la nastati'u mimma amarana bihi, kwa yale ambayo hatuyawezi kutokamana na tulioamrishwa. Nitawekea wazi inshallah. Anna sharia, hakika ya sheria, asqata anna, imeanguka kwetu sisi, ma la nastati'u mimma amarana bihi, kwa yale tusiyoyaweza, kwa yale ambayo yako nje ya uwezo wetu, katika yale tulioamrishwa na Allah. Wa abaka alaina ma nastati'u, na yanabaki kwetu yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Narudi pale pale, mtu anapotakiwa kutawadha anatakiwa atumie nini? Maji, si ndio? Ikiwa mathalan ametafuta maji ameyakosa, na sheria alikuwa imembana atumie maji, lakini ameyakosa maji akapata mchanga, sheria hapa inaanguka ya kutumia maji, sasa inakubana ya kutumia mchanga. Tumeelewana? Na umetafuta mathalan pengine hata huo mchanga umekosa, sheria hapa moja kwa moja inaanguka, inakufanya wewe uswali pasipo na kuutumia mchanga wala maji, kwa sababu hilo ndilo liko ndani ya uwezo wako. Hiyo ndio sheria inavyotaka. Halo, tuelewana Kiswahili hapo eh? Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Muhalla Libni Hazmi, kitabu nambari 1, ukurasa ni 363. Waqala jalla wa ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, hajataka Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi Waislamu awafanyieni uzito. Adinu yusru ya jamaa, dini ni nyepesi. Allah hajataka kutufanyia uzito katika upande wa hii dini. Nenda kwenye Suratul Maida aya nambari 6. Waqala aidan, na amesema kwa mara nyingine Allah, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, na wala hajajalia Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi katika upande wa dini uzito wowote. Hakuna uzito shekhe. Tujalie mathalan shekhe, eh? Alfajiri umeamka watapatapa watafuta hita uchemshe nini maji uende ukaoge janaba, sawa? Umestarehe na mke wako usiku, umeamka ile alfajiri ndio kuadhiniwa pengine adhana ya kwanza ya pili, watakiwa uoge janaba kisha utawadhe uende msikitini. Lakini ukiangalia sehemu yetu ya Nairobi, baridi iko juu. Kuna wakati baridi inakuwa juu mpaka unaona barafu barafu. Tuelewana vizuri? Sasa ukija ukiangalia stima hakuna ya kukufanya wewe uchemshe maji kwenye hita. Je, utaamua kuingia bafuni na maji baridi ukajitie maradhi? Kweli? Haiwezekani, si ndio manake? Kwa maana hiyo, moja kwa moja ile sheria ya kukulazimisha wewe utumie yale maji uoge janaba imefanya nini? Imekufa kifo cha kawaida. Sasa inakuja sasa utumie mchanga, sawa shekhe? Mchanga ule wa utafuta wewe, kila ukiangalia sipati mchanga. Tuelewana vizuri eh? Sipati mchanga, nimekosa maji, nimekosa mchanga, nafanyaje sasa? Kama nyumba yako ni ya ukuta shekhe, utafanya nini hapo? Utatayamam. Kutayamamu kwako unatayamamu kuondoa ile hadathi kubwa pamoja na ile hadathi ndogo. Ukishatayamamu tu Na hapa katika kutayamamu watu wengi wanafeli. Mimi nilikuja kumuona bwana mmoja, simtaji jina, anatayamamu mpaka miguu. Shekhe ameanza, yani amekuja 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 mpaka miguu. Sasa nikauliza, yani nikajiuliza swali, kutayamamu ni huku kweli? Nikasema ama kweli watu kuna haja ya kusoma. Shekhe, kutayamam ni sehemu ngapi ya jamaa? Ni sehemu mbili tu, ni uso pamoja na mikono miwili. Shekhe, unapiga ukuta wako ya kwanza unafuta, unapiga ya pili unafuta mkono wa kulia, unafuta mkono wa kushoto. Tayari kama ulikuwa na janaba, janaba limeisha, wewe unaweza kwenda kuswali shekhe. Sijui kama tuelewana vizuri hapo eh? Kwa hiyo kuna makosa watu wanayafanya. Na je, Mtume alitayamam kwa kupitia ukuta? Naam, Mtume ashawahi kufanya kutayamam kwa kupitia ukuta. Lakini mathalan, haya ukuta mwenzangu siwo, ni mabati, wafanyaje? Hakuna ukuta ambayo asili yake ni mchanga. Maji umekosa, mchanga umekosa, haya wafanyaje shekhe? Halo, tumesoma hapa, sheria inakuruhusu utakwenda kuswali kama ulivyo, kwa sababu tayari sheria imekuruhusu kufanya hivyo. Lakini ikiwa utakuwa umekosa vitu hivi vya kuweza kujitaharishia. Tumeelewana vizuri hapo eh? Naam. Kaangalia Suratul Hajj nambari 78. Thaniyan mina sunna, tuangalie sehemu ya pili, muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir mtoto wa Abdullah al-Ansari, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wajuilat liya al-ardu tayyibatan tahuran wa masjidan. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wajuilat liya al-ardu, na nimejaliwa mimi Muhammadi hii ardhi, na nimefanyiwa mimi Muhammadi na Allah hii ardhi, tayyibatan, kwanza ni nzuri, tahuran, na ni safi, ina uwezo wa kumtaharisha mtu akiwa na hadath au akiwa na chochote ambacho kinamhitaji ajisafishe. Wa masjidan, na pia hii ardhi kwangu nimejaliwa mimi ni msikiti. Fa ayyuma rajulin, mtu yoyote katika ummati wangu, adharakatuhu salatu, imempata yeye swala, swalla haithu kana, ataswali kwa hali aliyokuwa nayo. Hali yoyote ambayo itampata, anatakiwa aswali kwa hali aliyokuwa nayo. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 335, Muslim kwa nambari 521. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili katika hadithi hii. Anna qawlahu sallallahu alayhi wasallam, hakika ya kauli ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, ayyuma rajulin min ummati, mtu yoyote katika huu umma wangu, adharakatuhu salatu, imempata yeye swala, falyusalli, na aswali. Mwongozo wa dalili tunaopata ni upi? Hadithi hii amun, inakusanya na inaingia kila sehemu, kwenye hadathi ndogo, kwenye hadathi kubwa, tuelewana vizuri, inaingia kila sehemu. La yakhruju anhu shay'un, hakutoki chochote katika hadithi hii. Chochote kinafanya nini? Kinaingia hapo ndani. Faman istata'a tatahura bilma'i fa'ala, yule ambaye ataweza kujitaharisha kwa kupitia maji afanye. Waman istata'a tatahura bitayammumi fa'ala, na yule ambaye ataweza kujitaharisha kwa kupitia kutayamamu na afanye. Waman lam yastati, na yule asiyeweza, salla ala hasabi halihi, ataswali kwa hali aliyokuwa nayo. Liannahu, kwa sababu ata bima qadara alayhi, amefanya lile ambalo liko ndani ya uwezo wake. Fawajaba an yakhruja anil uhdata, ikamlazimu yeye atoke katika Ile dhamana aliyokuwa nayo, kwa sababu huwezi kuswali biduni wudhu wa biduni tahara. Tuelewana vizuri? Chochote ambacho kitapatikana utoke kwenye hiyo dhamana, basi unatakiwa ukifanye ili uweze kutoka kwenye hiyo dhamana. Sasa hapo utarukia wapi? Hauna sehemu ya kuruka, shekhe. Maji ni baridi alfajiri, ukaona hapa haiwezekani, stima hakuna, tafuta mchanga utayamam, tafuta ukuta utayamam, habari imeisha. Hakuna mchanga, hakuna ukuta, jisweke msikitini swali, na moja kwa moja swala itafanya nini? Itakubalika kisheria. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti'u Libn Uthaymin, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 30, ukurasa ni wa 390. Wa fi Sharhi al-Kabiri li Shamsuddin bin Qudama utapata kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 254. Ningependa tukomee hapa insha Allahu taala. Bado tuko kwenye sharti la kwanza la nini? At-taharatu min alhadathi wan najasi, kujitaharisha kutokamana na nini? Na hadathi, iwe kubwa au ndogo, au kujitaharisha kutokamana na najisi. Insha Allahu taala kesho tutakuja kuangalia at-taharatu minan najasi, kujitaharisha kutokamana na upande wa nini? Wa najisi.